Hoş geldiniz arkadaşlar. Nasıl gidiyorsunuz? Saatler devam ediyoruz, tamam eh? Kwa hiyo tunaenda kuchukua mfano wa pili, sawa eh? Mfano wa pili unatueleza kuhusu huwa naamka saa 1 asubuhi, sawa eh? Huwa naamkaga saa 1 asubuhi, sawa. Neno huwa au naamkaga, kwa sababu hilo ni kitendo cha mazoea hapo eh? Na kabla sijaenda kutoa huo mfano vizuri, nikumbushe kuna utofauti wa kuwa huwa naamkaga, yani kawaida, mazoea, na kuna tofauti ya kuwa niliamka. Niliamka, ukisema niliamka ni past tense, sawa? Hicho ni kitendo ambacho kilifanyika kilichopita. Kwa hiyo lazima katika uelezi wako kitendo chako kiunganishwe na kiambishi kinachohusisha wakati uliopita, kwa maana geçmiş zaman. Lakini unapozungumzia kuwa huwa unaamkaga, maana yake ni kitendo cha mazoea. Kwa hiyo katika watu mliosoma zamanlar, zamanlar ilikuwa inazungumzia vipindi, ndio tulipata geçmiş zaman, past tense, yani kipindi kilichopita, tukapata şimdiki zaman, yani present tense, alafu tukapata gelecek zaman. Gelecek zaman kwa maana ya future tense. Kwa hiyo maanake ukizungumzia kitendo ambacho kilifanyika past, huwa tunatumia kiambishi cha past. Lakini ukitaka kusema kitendo ambalo ni kawaida yako kufanyaga, huwa tunatumia geniş zaman. Geniş zaman, sawa eh? Kwa hiyo maanake ujue tofauti mbili kati ya niliamka na huwa naamkaga. Kama unamweleza mtu kuwa huwa unaamkaga wakati fulani, maana ni mazoea yako. Kwa hiyo ni daily routine yako, yani kufanya hicho kitu wewe it's normal, it's often, yani wewe ni kawaida, sawa eh? Kwa hiyo hilo nalo mlikumbuke na mlielewe, kwa sababu hilo nalo tatizo kubwa kwa wanafunzi wangu wengi kutofautisha hivyo vitu. Kwa hiyo sasa, huwa naamkaga saa 1 asubuhi, huwa naamkaga maana yake ni kitendo cha mazoea, ndo tabia yangu kuamka saa 1 asubuhi. Kwa hiyo kwa Kituruki maana yake ya asubuhi tutaanza na sabah, sawa. Hiyo ndo mfano wa sentensi wetu, huwa naamkaga saa 1 asubuhi, sawa. Kwa hiyo maana yake tutaanza na hiyo sabah, sawa. Sabah saat what? Kwa hiyo maana yake sabah saat yedide, sawa. Yedi kwa sababu ni namba saba, i ndo ya mwisho katika yedi. Kwa hiyo maana yake tutatumia da na de, itakuwa de kwa sababu i ni irabu nyepesi, yani ince unlu, sawa eh? Yani irabu zile nyembamba. Kwa hiyo maana yake de ndo tutahusisha nayo hapa kwenye d. Kwa hiyo maana yake tutasema sabah saat yedide, sawa eh? Sasa kwenye kuamka hapa ndo hapo nilichokuwa naelezea, huwa naamkaga na niliamka ni vitu viwili tofauti. Huwa naamkaga tunatumia geniş zaman. Kwa hiyo utasema uyanırım, sawa eh? Uyanırım, sawa eh? Kwa maana ya huwa ni tabia yangu kuamkaga muda huo. Kwa kama naelezea kuwa huwa naamkaga au naamkaga saa 1 asubuhi, maana yake ni sabah saat yedide uyanırım. Uyanırım kwa maana ya huwa naamkaga. Kwa hiyo hiyo ni tabia yangu. Kama niliamka, nilikwambia tunatumia geçmiş zaman, kwa hiyo utasema uyandım. Uyandım maana yake niliamka, unaeleza kitu ambacho kilishafanyika na kiliisha. Sawa eh? Hivyo vitu vingine tupo na saa. Hivyo vitu vingine ni masomo ya vitu vingine, na nahisi mnavifahamu baadhi ambao mpo mnasoma na mimi, mnajua kila kitu kinachoendelea. Sawa eh? Kwa hiyo sasa tafsiri yetu ya sentensi huwa naamkaga saa 1 asubuhi, maanake kwa Kituruki tutasema saat yedide, yedide, sawa, yedide. De ndiyo kiambishi ambacho tumeenda kukiweka bulunma hale kueleza wakati husika, at what time, kwa muda unaoelezeka kuwa mimi ndio huwa nafanyaga kitendo cha kuamka often, yani ndio kawaida yangu ni saa 1 asubuhi, sawa, ndo yedide. Kwa hiyo manake yedide uyanırım, kwa maana yake huwa naamkaga saa 1 asubuhi, sawa eh? Kwa hiyo hapo tumeelewana katika hiyo sentence ya pili. Sentence ya tatu tutataka tuangalie te inabadilikaje. Te tunaweza tukachukua mfano wa nusu saa, mfano wa nusu saa kusema kuwa niliamka, sawa eh? Twende tuangalie da na de ubadilikaji kuwa kwenye ta na te. Kwa hiyo ta na te hubadilika pale ambapo consonant ngumu ndio ya mwisho. Kwa hiyo tunapopata saa ambayo inaishia na consonant ngumu ndio ambayo huwa tunamalizia, tunageuza hizo d kuwa t. Kwa hiyo sasa kitu ambacho kinachofanyika ni kwamba tunatoa d kuweka t kutokana na hilo saa yenyewe imeishia na herufi ngumu consonant, ndio maana inabadilika kuwa t, sio tena da na de. Kwa hiyo kwa mfano niliamka saa 12 na nusu. Kwa hiyo niliamka saa 12 na nusu, maana yake ni saat altı, kwa sababu sita ndio inasomeka kama 12. Saat altı Buçukta. Kwa hiyo itakuwa buçukta, buçuk si nusu saa. Kwa hiyo çuk, k ndio consonant ya mwisho. Kwa k consonant ngumu. Kwa hiyo hapa tutumii da na de kwa sababu tulishaambiwa ikiishia consonant ngumu itabidi tumike ta au te. Kwa hiyo buçuk, hii k itabidi mbele yake isikae da, itakaa ta. Kwa hiyo buçukta. Kwa hiyo tutasema saat altı buçukta uyandım. Ndio maana nikakwambia uyandım niliamka. Kwa hiyo hapa nakueleza niliamka saa 12 asubuhi. Kwa hiyo nitasema tu saat altı buçukta uyandım. Kwa hiyo saat altı buçukta uyandım maana yake niliamka saa 12. Kwa hiyo hapo umeona tofauti ya kutoka da na te, na hapo tumeelewana vizuri. Kwa hiyo somo la saa nahisi kwa mifano hiyo tu umeshaelewa, kwa sababu key point ni vitu gani ambavyo vinatakiwa kubadilika na tumeshabadili na umeviona. Kwa hiyo görüşürüz, tuonane kwa topic nyingine ambazo zitakuwa zinaendelea na kujiunga. Utaratibu ni huko vile vile, kuna bango kabla ya video hapo inaonyesha kila kitu. Kwa hiyo kendine iyi bak.